Karibu ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na vipindi vya mbalimbali vya kupata elimu, vya kuelimishana na vya kutupa ufumbuzi kwa kiwango kikubwa katika maisha yetu. Siku ya leo kuna watu ambao wamekuwa wakikutana na changamoto au wakiniuliza maswali kwamba dokta, mimi nataka niwe na kiumbe, nataka niishi na kiumbe, nataka niishi na mwanajini. Sasa kuna wale watu wanaotaka kiumbe, labda unataka kuoa mwanajini mwanamke, huyo mwanajini awe ni mwanajini mwenye faida, awe ni mwanajini wa kuja kukupatia pesa, awe ni mwenye dini aweze kukupa mafanikio. Sasa nataka siku ya leo niwape maelekezo machache ya kufanya kama wewe unamtaka mwanajini uoe mwanajini au uolewe na mwanajini. Kitu cha kwanza inachotakiwa ukifanye, toka kwako nyumbani ukiwa unakuja baharini. Lakini kabla ya kutoka kwako nyumbani, naomba uwe umetandika katika kitanda chako shuka ya kijani. Naomba uwe umetandika katika kitanda chako shuka ya kijani ambayo uko katika kitanda chako, katika pembe nne za chumba chako uwe umeweka mishumaa mieupe minne. Utakapokuwa umeweka mishumaa mieupe hiyo minne, ni mishumaa ambayo itakufanya wewe umeiacha, lakini usiiwashe hiyo mishumaa. Ukitoka kule usiiwashe mishumaa, au sio? Utakapokuwa umeiacha hivyo hivyo, umeiweka katika pembe nne, wewe njoo baharini. Lakini unapokuja baharini, naomba uwe umevaa nguo zako nazo pia za kijani. Unapokuja umevaa nguo za kijani. Sasa utakapofika baharini huku, naomba utakuja. Ukisha kuja baharini, unakuja humu baharini, si unaona hapa nimeshika, haya ni majani. Haya ni majani ambayo huwa yanakuja baharini juu juu pale, yanakuja kama uchafu wa bahari. Yakifika nchi kavu haya yanakauka, yanakuwa kama ya kijivu, lakini kama ndiyo yako baharini huwa yanakuwa ni ya kijani. Sasa chukua yakiwa ya kijani haya, kama vile mavazi yako uliyovaa ya kijani. Utakapofika baharini, ukichukua ule uchafu ule unauchota huu, chukua haya kwa wingi. Utakapo ya chukua haya, wewe utaondoka na haya majani ukishafika nyumbani kwako. Lakini utakapokuwa umetoka baharini, jitahidi unapochukua haya majani umevaa mavazi yako ya kijani na wewe. Kwa hiyo utakapokuwa umechukua haya majani, na maana yale mavazi, uwe na wewe umeoga ukiwa umevaa yale mavazi. Yaani umeoga ukiwa una yale mavazi. Ina maana utakapomaliza kuoga utayafunga haya majani yako kwenye kitambaa. Ukishafunga kwenye kitambaa chako ambacho nacho kitakuwa ni cha kijani. Yaani wewe kila kitu kiwa ni cha kijani. Ukishayafunga kwenye kijani, kwenye kitambaa cha kijani, utaondoka paka kwenye chumba chako. Ukishafika kwenye chumba chako utatafuta hambali 14. Tunazungumza hambali, si ndio najua nguvu za hambali ni chakula cha majini. Ili mwanajini anapokuwa amekuja pale akute umeshamwandalia sadaka yake. Kwa hiyo hambali tukizungumza ni chakula cha majini. Kwa hiyo utakapokuwa umeiandaa ile hambali katika chumba chako, ina maana kwamba unaweka kwenye sufuria jeupe. Ukishaweka kwenye sufuria jeupe, haya majani unakuwa huyafungi. Unakuwa umeyafunga. Unaacha vile umeyafunga, unayaweka chini ya uvungu mwa kitanda. Ukishaweka chini ya uvungu mwa kitanda, wewe unawasha mle yale unawasha ubani mle, unawasha udi kwenye chumba chako. Ukishawasha udi kwenye chumba chako, unawasha na ile mishumaa. Lakini unawasha muda gani? Unawasha kuanzia saa 7, kuanzia saa 6 kasoro usiku. Unawasha kuanzia saa 6 kasoro usiku. Ina maana ukishawasha kuanzia saa 6 kasoro usiku, wewe utaoga. Ukishaoga utapakaa yale marashi. Utaoga kwenye, yani utakuwa maji kwenye yale maji unayooga utaweka marashi, yani utaoga kwenye, yani mwili wako uwe ni wenye harufu ya marashi. Kwa ina maana ukishamaliza kuoga maji yale yenye marashi, unavaa zile nguo ambazo ulikwenda kutoka nazo baharini, zitakuwa zimeshanyauka, unavaa. Ukishavaa zile nguo, unalala kwenye kile kitanda ambacho umetandika shuka la kijani. Sasa ukishalala kwenye kile kitanda, ina maana uwe tayari kwa ajili ya kupokea mgeni wako. Mgeni wako atakuja, lakini nataka nikusihi, Kile kitu chochote utakachokuja siku hiyo hiyo mgeni wako utakachokifanya, unapofanya hili zoezi liwe ni siri yako. Ukimwambia mtu yoyote yale aliyokuja kukufanyia au yale ambayo mmekuja mmepeana ahadi, atakapokuja yule mwanamke wa kijini, ukimweleza mtu yoyote umemkimbiza, humuoni tena. Kwa hiyo kama yule mgeni wako atakuja, kile atakachokuambia ni siri yako wewe na yeye, usimweleze mtu yoyote. Sasa wewe haya majani haya utakapokuwa umeamka asubuhi utayachoma. Ukishayachoma utayachanganya na zile ambali zilizopo mle, unayamwagia mle. Ukishamwagia na zile ambali, ina maana utakuwa wewe ni unapaka na mafuta, unachukua na hii nani uliosaga hii haya majani, wewe unapakaa kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kwa muda wa siku 7 kuna mtu anaweza kuja yule mgeni wake siku ya kwanza, mtu mwingine anaweza kuja baada ya siku ya pili au baada ya siku 7. Lakini ndani ya siku zile kuna ndoto unaweza ukaota. Kwa hiyo zile ndoto, kama utahitaji msaada wa kukutafsiria zile ndoto, ninaomba uweze ukanipigia simu moja kwa moja, nitakuelekeza kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni muwe wasikivu kwa haya niliyokueleza. Kama unataka kuwa ni mtu mwenye mafanikio, utafanikiwa jambo lako na mambo yataenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kusubscribe chaneli zetu ili muweze mkapata mafanikio. Asanteni sana.